Karibu sana katika sehemu hii ya 33 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Lifute Chozi Langu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Richard Kumiola, anayepatikana kwa simu nambari 0763988244, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 32 tuliisha pale ambapo sasa nilikuwa nimeanza kupata furaha mara baada ya uhakika wa pesa ile kwa ajili ya matibabu ya mdogo wangu Mariana. Na kilichobaki nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu tu mdogo wangu arejee katika hali yake ya mwanzo. Je, nini kitaendelea ambazo mimi na wewe hatujui? Cha kufanya, karibu sana katika sehemu hii ya 33. Tayari upasuaji ungefanyika, lakini tulikuwa tumepewa taarifa ambazo zilikuwa ni mbaya sana. Mariana atakatwa mguu kwa sababu mfupa ulikuwa umevunjika kabisa na sehemu ya mguu zimeshambuliwa na wadudu. Zilikuwa ni taarifa mbaya sana kwa sababu mguu wake ulikuwa umeshaanza kuoza. Kwa hivyo taarifa zilikuwa ni kwamba atakatwa mguu wake. Inawezekanaje mguu uoze kwa wakati ule mfupi kiasi kile? Kichwani nikaanza kujiuliza, lakini wataalamu walikuwa wameshasema kwamba imetokana na mashambulizi ya bakteria kwa juu, na hata kama atatibiwa kawaida basi baadaye itampa shida. Kwa hivyo ni heri akatwe kabisa mapema mguu wake. Ilikuwa ni taarifa wataalamu walikuwa wamezungumza vile. Kukatwa mguu sio kitu cha kawaida. Madaktari wa idara pamoja na wahusika walizungumza na mgonjwa, lakini pia walizungumza na sisi mara kwa mara. Mariana hakuwa na jinsi ya kuwa na jinsi mdogo wangu Mariana. Ilibidi akubali tu mguu uweze kukatwa. Ilibidi tu akubali mguu wake uweze kukatwa mdogo wangu Mariana. Alikuwa amechoka sana kuteswa na maumivu makali ya kila siku. Ikawa siku iliyopangwa na idara ya upasuaji ya hospitali hiyo ilikuwa ni juu ya upasuaji wa mdogo wangu Mariana. Siku hiyo ikawadia. Gharama zote kwa sasa nilikuwa nimeshazilipa na hakuna pesa ambayo nilikuwa nadaiwa na hospitali ile. Zote nilikuwa nimemaliza za upasuaji. Mapema dada Rosemary alitangulia hospitali na baadaye nikafuata mimi. Ilikuwa ni saa 5 asubuhi. Mariana aliingizwa kwenye chumba cha upasuaji. Nilikuwa na Rosie sehemu ya kungojea nikisubiri kwa hamu nipate kujua mambo yameenda vipi mle ndani. Nilikuwa na hamu sana niweze kujua upasuaji umeendaje mle ndani. Rosie pamoja na mimi tulikuwa pale machokodo. Mawazo pamoja na huzuni zikaambatana na hofu. Ulikuwa ni upasuaji uliobeba muda mrefu sana. Masaa yakayoyoma na matumaini yetu yakaanza kutafunwa na ile methali isemayo ngoja ngoja huumiza tumbo. Ilikuwa ni muda mrefu sana tunasubiri. Ilikuwa ni muda mrefu sana tulikuwa tunasubiri upasuaji uweze kumalizika. Mlango ukafunguliwa. Kitanda cha kusukuma cha kubeba wagonjwa wanaotoka kufanya upasuaji kilikuwa kimembeba mgonjwa wangu. Alikuwa amepoteza kabisa fahamu. Alikuwa amefunikwa vizuri na kitanda kikisukumwa na nesi aliyekuwa amevaa nguo za rangi ya bluu akiwa na wenzake wawili mpaka kwenye lifti. Akapandishwa mpaka kwenye chumba cha wagonjwa wa jinsia ya kike kinachoitwa post operative patient. Ilikuwa ni mara baada ya upasuaji. Ndugu wangu alikuwa bado hajapata fahamu. Alikuwa kwenye usingizi mzito. Tuliendelea kuwepo pale hospitali wote watatu, mimi, Alex pamoja na dada Rose. Wote tulikuwa tunasubiri tu. Tuliendelea kusubiri kwa matumaini yote. Hakuna ambaye alikuwa amekata tamaa hata kidogo. Mioyo yetu ilikuwa imefunikwa na matumaini. Maturubai ya matumaini yalitukinga tusichomwe na hofu tuliyokuwa nayo mwanzo. Tulikuwa wote tuna matumaini. Yalikuwa ni matumaini ya kumuona mdogo wetu akiwa bado yuko hai. Nilikuwa nimesogea kwenye kitanda cha Mariana, nikahisi kama kope zake zinacheza. Nikahisi vile. Yala, Mariana alikuwa amefumbua macho, na hapo ilikuwa ni baada ya takriban dakika 40 tangu aletwe mle ndani. Nikamuita dada Rose. Rose, Rose, tazama, tazama ameamka. Nikazungumza vile. Mariana, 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 kaka. Kwa sauti ya chini sana Mariana akajibu, unajisikiaje mdogo wangu? Najisikia vizuri. Unasikia maumivu we? Ndio kaka. Akaingia nesi na kumuita dada Rose akazungumza naye. Nikabaki pale kitandani nikiongea na mdogo wangu huko nimemshika mkono wake kwa upendo wote kabisa. Nilikuwa na furaha sana muda ule.
Nilikuwa na furaha sana mara baada ya kumwona mdogo wangu amefumbua macho yake na anazungumza. Mdogo wangu sasa alikuwa wodini. Alikuwa amekatwa mguu. Mbele yangu kulikuwa na kisiki kikubwa sana. Kulikuwa na kisiki kikubwa sana mbele yangu. Kisiki kile kilikuwa ni kuilipa milioni 10 ndani ya mwezi mmoja. Lilikuwa ni jambo kubwa sana kwangu. Nilijifanya nimesahau kabisa habari zile za kudaiwa milioni 10. Akili yangu nikaiweka kwenye afya ya mdogo wangu, na kila siku niliona umuhimu wa nafasi kubwa ya dada Rose kuwepo pale pamoja nami kumuuguza bwana mdogo. Mara mwezi ukawadia. Kwa upande wa mdogo wangu afya yake ilikuwa inaendelea vizuri sana. Aliandaliwa magongo ya special ya kumsaidia kutembelea, lakini kwa upande wa pili nilikuwa na mtihani mgumu sana. Nilikuwa na mtihani mgumu sana. Upande wa pili nilikuwa na mtihani mgumu sana. Ilikuwa ni wapi nitapata pesa za watu? Mungu wangu. Ikawa ndio ofisi yangu ilikuwa wazi siku zote, lakini bado mapato yote hayakutosha kabisa kulipa lile deni. Licha ya kwamba ofisi yangu ilikuwa ni wazi siku zote, lakini bado sikuwa nimepata pesa ya kulipa lile deni lote. Nikahisi niko katikati ya bahari ya kina kirefu na shetani aliyeniachamia mdomo. Kitendo cha mdogo wangu kutoka Tabora akiwa na miguu yote miwili na kisha kurudi tena na magongo kiliniumiza sana, lakini kwa sababu aliendelea vizuri kiafya, jambo hilo likaanza kunituliza kidogo, na sasa alikuwa amerejea shuleni na dada Rosemary kwa ajili ya kujiandaa na mtihani wa taifa wa mwezi wa 11. Aliendelea kuishi na dada Rose huku akiwa anampa huduma zote muhimu. Nikajitahidi kutuma kila wiki pesa kutosha matumizi kwa dada Rose. Nilikuwa najitahidi kutuma. Nilikuwa najitahidi. Nilikuwa na madeni ndio, lakini nikaamua mdogo wangu awe wa kwanza na mengine baadaye. Naam. Na ndio mwisho wa sehemu hii ya 33 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Lifute Chozi Langu. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 34 ndani ya Lifute Chozi Langu.